Pesa na huko na huko nagongewa.
Nakuuliza swali, Nakuuliza swali. Wakati ulituma pesa, ulikuwa unatuma petroli, ulituma gari?
Mimi sikujua nagongewa huku.
Si ulikuwa unatuma pesa?
Nilikuwa natuma pesa.
Sasa kwa akili yake akabadilisha zile pesa akapeleka kwa petroli.
Lakini
Kwa akili yake kwa hiyo pesa akabadilisha akanunua gari. So hakuchangia.
Na bado kwa hiyo akili, kwa hiyo akili akaenda agongee.
Akagongwa
Akaenda akagongwa.
Kugongewa sasa kuingia hapo, wewe hiyo ni makosa.
Kwa hiyo akili ukamdanganya bado.
Ah, makosa yangu wapi mzee?
Na kwa hiyo akili bado akaenda akaolewa kwingine.
Kama mkubali makosa, wewe sikiza kitu moja HK.
Yeah.
Hawa
Basi rudisha.
Msichana wangu, mimi nataka umsamehe.
Tunaomba msamaha.
Watu wanasameheananga na wanarudi pamoja.
Eh, mzee, lakini hapo umeona vile mmenipeleka?
Unasikia? Kwa sababu Kwa sababu kuna mistake imefanyika na hii mistake kitu ya kwanza ililetwa na wewe.
Sikiza sikiza customer, nakuletea line hiyo ndio kazi nataka arudi afanye.
Arudi pale aifanye.
Eh.
Kwa sababu amemea kichwa ana kiburi eh.
Mimi babu niko hapa. Huyu mama yake ako hapa.
Kuna kitu kijana anataka kusema na mimi naona kama sifiki.
Kitu iligongwa.
Mimi naomba msimame bana. Simameni kidogo, nataka niwasikie vizuri. Acha nikuje hapa katikati.
Juu sasa
Hapa hapa.
Unajua mahali tumefika sio mahali vizuri.
Unaona?
Hapa hapa.
Sikiza kitu moja.
Mimi napenda heshima.
No.
Kitu iko hatukatai baba alifanya makosa akaenda 15 years akaacha bibi.
Songa hivi kidogo. Aha.
Lakini venye alitoka akaacha mama, mama alikuwa bibi ya nani? Si alikuwa baba yangu, si ni kweli? So angemngojea, haikuwa na haja aende ati hiyo daktari hiyo daktari amesema
Oh, ile alisema ni kugongewa na si mayai.
Angemngojea.
Nagongewa hivyo mimi. Alafu ninyamaze. Sawa, nimeshajua ukweli.
So kijana yako
Nilikuwa before. Kwani hao wasichana wawili ni wa wapi? Si nilikuwa kabla niliwaacha hapa nikienda na nini? Majuu. Kwa hivyo ulianza hii tabia kitambo. Alafu mzee wewe utaongea nini mbele ya watu?
Sasa wewe na mameeting zako ushindange hapo.
Mzee wewe utasema nini?
Mimi nimesikia kijana yako ameongea. Sasa kijana yako kati ya nyinyi wawili wazazi wake analaumu nani?
Nyinyi.
Mimi makosa yenye iko HK mimi kuongea ukweli. Makosa ya kwanza nalaumu babangu, ni ile makosa mingi mamangu. Babangu alienda 15 years akaacha bibi yake. Unaelewa?
Okay.
Naye mama yangu akaenda akafanya akaolewa tena akazaa na watu wengine of which angefanya. Kama uko married you have to be loyal to your partner, you understand? Lakini mama yangu hakufanya hivyo.
Ndio maana
Hata kama baba alienda kujukumia majukumu ya watoto.
Na aliacha watoto akifikiria ni wake, kumbe wewe ndio ulikuwa wake peke yake.
So unaona sasa?
Lakini mama yako kwa ufupi mama yako Unajua kuna kitu umesema mama yako hakuolewa.
Alafu babu akamharibu, akaharibu kila kitu.
Pale mahali uliacha bibi yako ndiye alikuwa pale pale. Hakuolewa, hakuna mahali aliolewa.
Daktari, siambie babu kweli.
Wakati tulikuja, si hatukupata kwa nyumba, ulikuwa kwa nyumba?
Si alikuwa ameenda kutembea? Kwani lazima mtu akae kwa nyumba?
Mtu atatembea.
Mtu amefungiwa kwa nyumba na kamba hawezi tembea kidogo.
Mzee, unatetea uongo.
Sio uongo, mimi najua mahali huyu kijana wangu alimwacha hapo ndio alikuwa.
Kama kuna kitu nasikia inaniudhi sana ni matamshi yako mzee. Yaani hakuna mahali utaadmit kwamba kuna makosa msichana wako amefanya.
Na umesikia na umesikia kijana wako amesema wewe ulikuwa na makosa.
Huwezi ukaadmit Hata kama ndio sawa, wacha nichukue mzigo wangu.
Na mimi nasema makosa yote ililetwa na wewe.
Sawa. Lakini sasa makosa ililetwa na mimi aje? Wakati mimi nimekuwa Naongea naye.
Babu ni amechochea kila kitu. Babu ni ameingilia ndo msichana wake akamharibu kila kitu.
Juu ya pesa, anataka pesa.
Ndio maana nasema ni
Ndio maana ameitwa conman.
Kijana wewe nyamaze, kwa sababu wewe ni mjukuu, haifai
conman. Mzee ni conman.
Unasikia mzee?
uongeleshe babu yako namna hiyo.
Wewe unasikia wewe? Unaambiwa wewe ni nani?
Na hii shida yote mtu mwenye ameleta ni huyu daktari.
Kama ni deal mlikuwa mnapiga.
Nasikia?
Sasa daktari.
Lakini kama
Daktari hapana, madaktari ako sawa, amenisaidia.
Kazi yangu ni kusaidia.
Mimi ndio nimeona msaada wa daktari hapa.
Ndio. Kazi yangu ni kusaidia.
I know what daktari has done to me. Wachana na daktari. Kama sio daktari kwa hizi story hapa mahali tumefika hapa, mimi ningekuwa hata nimeoshwa na nyinyi.
Ndio, na ukweli haungejua.
Asingejua ukweli wote. Ningekaa kama mjinga hapa mnitumie vibaya tena.
Kwa nini ukuchukua step ya kwenda kanisani?
Hii kesi yako hata ungeenda kotini, polisi ungepata haki. Ni daktari amesimama na wewe.
Kabisa.
Ndio.
And I can attest to that. Yeye amenisaidia.
So daktari wako ndiye anakuja kuita watu conman hapa.
Sasa kama yeye anaona kulingana na mizimu yake imemwambia hivyo.
Alafu amekwama tu kwa conman. Conman, conman, nani conman hapa?
Mizimu imemwambia imeleta vitu hapo kwamba nyinyi ni conman.
HK, mimi niko na swali. Babu, kwani conman mtu akwaje?
Conman ni lugha mbaya, ni kutumia Sio kukwamilia.
Mtu amekwamilia kitu si yake.
Wewe.
Huyo ni mtu mhalifu. Huyo conman ni mtu mbaya.
Mzee, acha nikwambie.
Hebu muite tena, hebu muite tena daktari.
Ni vizuri kukuwa mtu ambaye unasimama katika ile nafasi ya ukweli.
Mzee ni conman.
Yeah, because wewe unatetea kitu yenye ni ya uongo.
Na pia HK, mzee naona akikula hata nyasi.
Kitu haiko ndio
Acha aendelee tu hivyo.
Tusirudi kwa hiyo njia tena.
Mzee, mimi nitakuomba kitu moja. Simama na ukweli, simama na haki. Sitaki kuona ukiumia. Wewe ni mzee.
Ukweli unasaidia, ukweli unaokoa, ukweli unafungua mzee.
Sitaki kuona ukipitia vitu zingine zenye unaweza avoid.
Mimi hamwezi kuniita kwa kikao, huwezi kuniita kwa kikao alafu daktari wako anakuja kunitusi namna hiyo.
Wewe achana na matusi mzee. Wewe kubali makosa iko wapi?
Kutusi msichana wangu, mimi niko hapa anatumia lugha mbaya, huyu mtoto ni wa huyu.
Mzee nakuuliza, wewe ukifanya kazi ya kushinda kutetea msichana utamuoa?
Mimi ni babu. Eh?
Utamuoa wewe?
Sasa sasa
Si eti atani, kwani huwezi tetea mtoto wako?
Na ni nini sasa?
sasa
Mahali kuna makosa si umwambie kuna makosa,
mm-mm.
Hapana. Na si
umsaidie.
Mimi niko katikati, niko katikati yenu.
tumesema pole.
Unasikia? Na ndio sababu kijana wako amesema wewe ulikuwa na makosa. Na yenyewe ulikuwa na makosa. Hata nikikuweka kando kama mwana nitakwambia makosa yako, siwezi sema hapa.
Ni sawa, lakini tuongee ukweli hapa.
Eh?
Wewe umejua mahali kuna makosa. Kubali makosa ilifanyika.
Uliwacha bibi yako miaka ngapi?
Ama nisukume mtembee bila viatu hii Nairobi ndio mjue.
Ngoja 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 bwana.
Msinisukume namna hiyo.
Ngoja bwana kijana.
Ah, mnaweza tembea huku bila viatu.
Daktari, mimi naona huyu mzee anajitetea tu hapo.
Nyie hamjui vizuri.
Mimi nakuuliza swali.
Tuambie leo umetuletea nini leo daktari?
Naweza amua kuchukua kila kitu nimewapatia, kila kitu mko nacho, mtembee miguu chini.
Babu, shida babu ni moja.
Na nihakikishe nimewafrustrate vizuri kabisa.
Babu from the first day amekuwa akikataa na makosa, amekataa, amekataa.
Si vizuri.
Mbona uko mimi useme mimi niko na makosa unisamee? Go on, what is next?
Yeah.
Kama mtu anafanyanga haja ikosea.
Yeah, mtu kubali makosa, makosa
Alafu
Good.
hupatikana.
Exactly.
HK,
Yes, daktari.
Lakini mtu kusema tu hapa kilienda namna hii namna hii.
nikisema mzee ni conman, ujue pia ako na tamaa ya pesa, pesa ya Andrew.
Simple. Hiyo nayo ni ukweli.
Ndio maana namwambia mzee ni conman.
Yeah.
Ukumbuka anakuwa anashinda akisema anataka milioni 1 ya mahari.
Hiyo ni kwa kila kikao ni pesa.
Mzee amekuwa akiitisha tu pesa. Hata ukikumbuka vizuri hii 3.9 million yenye nilirecover, bado babu alikuwa anasema daktari, nimuone, tumuone kando, nimuone kando, tupange hiyo pesa isirudi kwa Andrew.
Mzee urogewa pesa kwani? Mzee urogewa pesa. Si haki kwanza ndio pesa.
Kuna mtu mwenye apendi pesa?
Kila mtu anapenda pesa lakini haki,
Eh.
Unajua
fanya haki upate pesa yako.
Sasa msimuingilie sana.
Mimi hupenda haki sana. Si mimi upenda haki. Ndio maana vile mnaendelea kujifanya namna hii, nitachukua kila kitu na nitawacha mkiwa mmebaki na maslippers zenyu hapo.
Okay, sasa
Daktari, you were saying something.
Mr. Andrew.
Kuna kitu ulisema umefanya leo. Tunataka tujue. Fans are very eager.
Mr.
Leo
Andrew,
Yes.
umerudisha nini?
kuna jambo ya mwisho ambayo nimefanya kubwa, ni ya kwamba unakumbuka ile petrol station?
Yes.
Hiyo petrol station iko pande yangu, nimeirecover.
That's okay. That's okay.
Alafu kitu ya pili, nimerecover gari ya Pamela moja.
Ni sawa tu, wacha tusiweke vitu zote public.
Hiyo yote.
Hiyo wacha tutaongea nyuma kidogo.
Ah, ungeacha tu waeke. Acha daktari aongee kila kitu kwa kamera.
Watu wasijue sana on camera everything,
Sasa kwa nini?
Haina haja kazi imerudi.
wasijue property zangu, maana
Nini?
Hata pia kitu naweza sema
for my security, for security
Daktari
kazi imerudi, ina haja mweke mimea.
purposes. Lakini hiyo kazi umefanya nashukuru. Pia na
Acha niguzie mara ya mwisho, lakini tusiandike. Petrol station na gari ya naam.
Na gari. Thank you so much for that.
Daktari, unafanya kazi poa.
At least kazi inaendelea vizuri.
sasa
Ona, tunaomba msamaha,
Na
sasa sasa bwana kijana yangu, mimi nakuuliza swali.
usichukue yote.
Unataka sasa bibi yako mwenye amekuzalia kijana yako huyo kijana unataka aende kulimia watu?
Nibaki bure.
Hapana, babu utasota, mtasota mkiwa wawili.
Ushasota babu.
Unajua Andrew, Andrew
kuanzia hapo nimesha safari ya kusota. Yes.
Unataka aende kulimia watu?
mzee alikuwa pale inaitwaje hii country bus ya Nairobi, alikuwa anazungusha switi na hizi line za Airtel. Unaona hawa watu wa line ya Airtel, sikiza sikiza customer na kuletea line hiyo, ndio kazi nataka arudi afanye.
Arudi pale aifanye. Kwa sababu amemea kichwa ana kiburi eh? Wacha ikuwe namna hiyo.
Unakumbuka HK?
Yes, unajua acha
Daktari.
Unakumbuka karibia karibia customer, kuna line ya Airtel hapa unakupea line ya sim 1, sim 2, hii inakuja na free bundles.
nikwambie mzee. Kiburi haijawahi saidia. Enda ukaribishe customer sasa. Kiburi yako irudi chini.
Daktari.
Hiyo ndio kazi anarudi afanye.
Daktari.
Yaani hii maisha mmeishi vizuri namna hii, now that's where you are going.
Ah ah.
Kwa sababu ya kiburi chenyu.
Tunaomba msamaha.
Unajua, wacha mimi niseme. Mimi mtu mwenye najua ni wewe. Huyu daktari mimi simjui.
Eh.
Sina relative na yeye. Wewe niko na uko na wewe, si ndio? Relative. Kwa sababu ulichukua msichana wangu, uko na mjukuu yangu ndio ule. Ama sio hivyo?
Hiyo ni ukweli. Mimi naweza nikasema
Basi sasa inafaa uonee huruma mahali nini
Babu anafanya kuuza line kwanza.
Ataenda auze line.
familia yangu mimi ambaye ni bibi yako na ule pia.
lakini ni sawa mzee.
Ukinifanyia favor utakuwa unasaidia kijana yako.
Kijana nimeshampanga yule, hata yuko hapo tena.
Eh? Kwa
Kijana ako sawa.
Sawa.
sababu hata kijana yako hatapenda kijana yako hatapenda anikute kwa barabara
So hiyo ndio damu yangu na nimeipanga.
Ati anauza tena laini.
kama anauza laini
Nani?
Ndio vizuri, nataka pia nikupromote.
kijana yako. Hata wewe.
Nataka pia ni promote babu, si mbaya babu.
But okay,
Ona sasa chenye
Babu
sikiliza, sikiliza.
unasema.
atauza line.
Ona, tunaomba msamaha.
Hivyo hiyo ndio maisha anarudi. Pia njugu Atakuwa anauza barabarani.
Lazima tukupromote, lazima tumpromote.
Ba, unaona ndio
Hatuwezi mwacha hivyo.
Daktari.
maana nilikuwa nawaambia kutokea mwanzo
Msichana yake. Msichana yake.
Ona.
ni vizuri mtu kukubali makosa.
Daktari wewe, daktari wewe sio mtu mzuri.
Unaona?
Tunaomba msamaha.
Ni vizuri kukubali makosa. No,
Tunaomba
Ati
no, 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 no,
msamaha.
tunaomba msamaha.
Tunaomba msamaha.
no, no.
Yaani leo ndio unagundua kumbe unaweza omba msamaha.
Wache leo ndio mnagundua kwamba mnaweza omba msamaha.
Tunaomba msamaha.
Bwana kijana,
Eh?
Daktari,
kijana.
Eh, eh.
usichukue gari basi rudisha.
Kwa niaba ya msichana wangu mimi nataka umsamehe.
Tunaomba msamaha.
Watu wanasamehananga na wanarudi pamoja.
Tunaomba
Eh, mzee, lakini
Unasikia?
msamaha.
hapo umeona vile mmenipeleka?
Kwa sababu
Tumerudi chini.
kuna mistake imefanyika na hii mistake kitu ya kwanza
Umerudi chini.
Tunaomba msamaha.
ililetwa na wewe. Sasa nyinyi wote mko na makosa. Kwa hivyo msameane.
Lakini mzee, msamaha sio mbaya, sisi nikakataa msamaha.
Msameane na mrudiane. Eh.
Lakini ndio maana nilikuwa nasema kutokea mwanzo, si ningekubali makosa kutokea mwanzo tu.
Ah ah, unajua
Mbona mlikuwa mnakataa?
Mbona mna kichwa mbele, mara milioni 1 mzee, mara nini, mara mahari.
Sasa wewe wacha kuongea.
Sasa una mahali tumefika. Sasa ndio mnaona mistake yenu,
unajua
Unaomba msamaha na bado unaendelea.
mkisikia kwamba mnaenda kwa street.
unajua
Atasaidia. Unajua pia yeye atahusika kwa msamaha.
Mkisikia mnarudi kufanya laini ndio unaenda kuuza Airtel,
Mimi msamaha pia nahusika.
Wacha mimi niongee na mzee wangu.
eh? Ndio unaanza kuomba msamaha, si ndio?
unajua
Sweetheart, tunaomba msamaha.
Eh, mimi hiyo majina usiniite tena.
kwa niaba ya msichana wangu mimi
Sasa wale
Msamaha.
nakuomba msamaha.
hiyo majina
Mimi kama
Mbele ya babangu sasa
hiyo majina
daktari,
kwa nini?
umeshaita huyo huyo mubaba
Kijana,
mimi kama
wa
kijana sikia.
HK, sijui
Yes,
Kwa niaba ya
kama mnanielewa.
yes, daktari.
msichana wangu
Hakuna msamaha iko hapa.
Hakuna msamaha.
Watu watarudi kuchomwa na jua kwa barabara. Na nakwambia pia kuna ile nyumba yenye babu ako nayo.
mimi
Eh.
Do you know what? Hiyo nyumba nitaifuatilia. Hiyo nyumba hiyo yenye babu yenye alipata bado ni pesa zako
Yes.
Patia, shika kila kitu.
ziliibiwa na Pamela zikajengea babu hiyo nyumba.
Hapana,
Chukua kila kitu.
Hadi hiyo nyumba naikujia.
daktari. Wacha kufanya hivyo daktari.
Chukua kila kitu.
daktari, daktari wewe si uwache tupe nafasi tuongee sasa.
Chukua kila kitu. Now you have to see the other side of me. Mtaona side yangu mbaya sasa.
Wewe unataka kuongea kila kitu daktari, nyamaza sisi tuongee.
Sasa wachana na mambo ya daktari.
Babu, mnaomba msamaha kuweni ample.
Wacha tuongee sisi tu wawili.
Daktari, watu walikupiga usisahau.
Walipiga daktari the other time.
Ona.
Kuna siku aligonga daktari.
Waligonga daktari.
Yeah.
Kijana,
Ah, sasa unaona huyu ndiye alikuwa wasaidie na mmemgonga tena.
Ndio nasema
kijana yangu mimi nakuomba,
Mnaongeza makosa juu ya nyingine.
Mligonga daktari.
Mzee alirusha daktari chini pa.
Kijana yangu,
Mzee, mzee umekuwa na kiburi kutokea
wacha kuchomea.
kijana yangu, mimi
mwanzo mzee.
Wewe
Naongea ukweli.
nakuomba msamaha.
unachomea sasa.
Yeah, eh.
Naongea ukweli tu.
Nakuomba msamaha kwa niaba ya huyu msichana wangu.
Sasa unatengeneza ama unaharibu?
Natengeneza.
Hapana.
Nakuomba msamaha bwana kijana yangu. Kwa niaba ya msichana wangu.
Unatengeneza.
Msamehe, msamehane, alafu hiyo mali mugawane pa katikati.
Tugawane watu
Kwa sababu nyinyi wote
eh.
Sameana wagawe mali katikati.
mlichangia.
Tunagawana aje mali yangu?
Wacha nikwambie kijana, ngoja wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Kama angekuwa msichana mbaya, hiyo pesa angekuwa anaharibu. Lakini hiyo pesa ambayo ulimtumia, hiyo pesa alikuwa anafanya miradi yenye mlikuwa mnaambiana naye. Alafu miradi yenyewe umeambiwa na daktari.
Ah.
So huwezi mwacha bure.
Mzee.
Hii ni mkutane katikati, mkutane katikati kwa sababu mlitafuta wote.
Mzee, tema tema hiyo mate.
Mlitafuta wote.
Tema hiyo mate tugawane katikati.
Sasa
Mnagawana katikati ya kazi gani?
Mimi nakuomba, mimi nakuomba.
Eh,
Andrew,
Hata yeye alichangia.
wachana eh.
Andrew, HK, sijui kama mnanielewa.
Yes, daktari. Vizuri sana daktari.
Acha nikuambia kitu ya kwanza. Sasa hii Wakenya wanapitia mambo gumu. Kuna fans wanasema wana school fees. Kuna watoto wajarudi shule. Alafu huu mtu amefanikiwa biashara yake Amerika. Akatumia bibi yake pesa. Bibi ikakuwa anagongewa. Bibi si mwaminifu.
we
Daktari, toa maneno
Ah, wacha amalize, wacha amalize, wacha amalize.
Kibaya zaidi asomeshi mtoto wake.
Kijana wacha amalize kuongea
Asomeshi watoto wake.
Daktari, kugongewa toa hapo.
kwanza. Ni sawa, wacha amalize
Niheshimu tu, niheshimu.
Sasa kabla Januari ishe,
kuongea.
Nipe tu heshima yangu.
Ah, punguza
hawa watu warudi warudi
Hata kama umenidharau nipe tu heshima yangu.
punguza kiburi mzee.
kwa barabara, wachomwe na jua,
Punguza kiburi kwanza.
Watafute
watamak kama wale Kenya wengine.
Watama.
Sasa wewe ndio kusaidia.
Yeah.
Yeah, I think that's
Wewe ndio daktari wa kusaidia kweli.
Madhara ya kutokuwa mwaminifu.
Wewe Pamela na Conman.
Daktari
Na Conman mzee.
Sasa unacheka nini?
daktari usiingie
Mzee.
Hapo ni nini nakufurahisha?
usiseme side moja.
Yeah?
Usiseme side moja.
Muongelesha ache kuongea hiyo mambo anaongea.
Wewe unalalia side moja.
Unajua sasa si ati kuna kitu kinanifurahisha.
Si tumerudi chini,
Samehe amka tu.
Mimi wakati mimi
tumerudi chini.
Amke tu.
nilikuwa na roho ya kutaka kuwasaidia.
Hakuna kusamehewa, amke tu. Haina haja ya kupiga magoti.
Lakini ona vile mmenifikisha hapa sasa nitafanya nini? Eh?
Mimi
Tunasema nini?
Sasa ndio mnaanza kuongea mambo ya tugawane katikati na ABCD.
hapana,
Na mulikana kwamba hamna kitu.
mimi nakuomba tu wewe kama mwanaume kama mimi unajua vizuri huyu alichangia.
Huwezi onea mamako huruma.
Alichangia ndio hii mali ikasimama. Angekuwa ni mwanamke mwingine angekuwa anakula na wanaume huko
Kama
Niko na swali kwa babu.
nje.
singekuruhusu uende.
Lakini
Ati kwani ulikuwa unaweza mzuia asiende?
Sasa ungenizuia sasa ndio tungepata ukweli ya hiyo watu wengine wawili.
Mimi niko na swali. Babu amesema wasamehewe na wagawane mali katikati. I choose between msamaha na kugawa mali katikati kitu moja.
Mambo ya pesa na mali msiguze mahali.
Msamaha lazima iwe ya kwanza. Baada ya msamaha
Daktari amechoka.
ukubali hiyo mali igawanye katikati. Hata huyu alichangia.
Hakuna.
Ah, mzee wewe na ni mali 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 kila wakati mzee na
Ushaambiwa babu ni con man, chungana na yeye.
Huyu
pesa.
Ona.
msichana wangu alichangia.
Ah, wewe daktari huyu mtu hata anafaa kula nyasi huyu.
Alichangia kusema kweli.
Huyu mzee ndiye amenisumbua kutokea mwanzo mambo ya pesa ya pesa ya pesa.
Alichangia unajua daktari hajakuja kusaidia, amekuja kusaidia saidi moja peke yake.
Pesa pesa ni kwa sababu mimi ndio nasikia
Unasikia?
Hata si atajua.
nimefinyika hapa.
Yeye ndo
Ukisikia
Naumia hapa. Mimi
amefinyika.
vile anaongea
nimefinyika.
Daddy, mimi nimefinyika.
Sikia.
Ushaambiwa babu ni con man, chungana na yeye.
anasaidia saidi moja.
Si ndio maana unaona vile anaongea.
Hapana,
Pesa tu na mali.
Chungana na yeye, chungana na yeye.
hapana.
Wewe kijana, Nakuomba tuheshimiane.
Pesa na mali.
Wewe ni mjukuu wangu, haifai.
Haya, sawa mzee, ni sawa.
Tusifikirishe hapo. Tusipiganishe hapo.
Ni sawa mzee. Lakini omba kama ni msamaha ibaki msamaha. Mambo ya mali na pesa tutoke hapo. I'm not giving anything for now.
Sasa vitu yenye mlitengeneza na yeye zote, hizi vitu nataka anyang'anywe abaki bure.
Sasa vitu tutaanza na yeye gani?
Madhari alikuwa anafanya kazi hapo akitengeneza.
Yeye ndio alikuwa na huyu alikuwa ng'ambo.
Sasa mimi nilikuwa naweka hizo pesa.
Huyu alikuwa anatuma tu pesa. Ulikuwa unatuma petroli.
Natuma pesa na huko na huko nagongewa.
Nakuuliza swali, nakuuliza swali. Wakati ulituma pesa, ulikuwa unatuma petroli, ulituma gari?
Mimi sikujua nagongewa huku.
Si ulikuwa unatuma pesa?
Nilikuwa natuma pesa.
Sasa kwa akili yake akabadilisha zile pesa akapeleka kwa petroli.
Lakini
Kwa akili yake kwa hiyo pesa akabadilisha akanunua gari. So hakuchangia.
Na bado kwa hiyo akili akaenda agongee.
Akagongwa
Akaenda akagongwa.
Kugongewa sasa kuingia hapo, wewe hiyo ni makosa, ilikuwa ni makosa yako.
Na kwa hiyo akili ukamdanganya bado.
Ah, makosa yangu wapi mzee?
Na kwa hiyo akili bado akaenda akaolewa kwingine.
Ah, wacha. Kama mkubali makosa, we sikiza kitu moja HK.
Yeah.
Hawa watu hawaoni ile makosa ya kwamba ya huyu wale watoto wawili ambao ni wa nje plus huyu mwenye ako kwa sahi.
Hawajaona. Bado wanajijustify.
Hawaoni hiyo. Wanaona tu mimi ndio mbaya na makosa yangu.
Ah, usiongelee hiyo
Alafu mnaomba msamaha.
Unajua msamaha,
usiongelee hiyo, achana na hiyo.
Msamaha gani?
a good msamaha inaendanga hivi.
Accept your mistakes.
You admit makosa yako kwanza, alafu sasa unasema okay, nilifanya hii na hii nilikosa.
Exactly.
Tutafanya aje going forward? Kama ni kusamehewa unasamehewa.
Si bado una makosa,
Lakini nyinyi mnasema
Okay.
unajidefend.
Lakini
I
Okay, ni sawa,
unajitetea.
am sorry, hata
ni sawa.
Makosa kama haya ni makosa makubwa sana haya.
sikukosa.
Bwana director, ni sawa. Sasa tuende tufanye hivi. Wewe uombe bibi yako msamaha kumwacha hiyo miaka yote ukikaa kule ng'ambo kwanza.
Mzee. Naye anafaa kuomba
Kwanza.
Kwa inauliza.
msamaha.
Baada ya kuomba msamaha hapo, wewe kwanza utaona msamaha. Alafu sasa yeye ajieleze tena, yeye atakuja kuomba msamaha kwa makosa yenye amekukosea.
Si ndio? Kama
Niulize hapa.
Unataka tufanye aje?
angekuwa karibu.
Ah, sawa, niwaulize hapa, niwaulize tu.
Mimi naonelea hivi.